Taarifa kuu, mchuano ligi ya humu nchini, ligi ya BetKing imerejea rasmi hii leo baada ya kusitishwa kwa muda, hususan kwa sababu ya idadi kubwa ya virusi vya korona. Lakini leo kulikuwa na mchuano mmoja, Kariobangi Sharks walikuwa katika kipindi cha kwanza wanaongoza Kakamega Homeboyz bao 1-0. Bila shaka najaribu kuzungumza na kina Keno Kaka nieleze kama mchuano umetamatika. Nitakujuza baada ya muda usio mrefu iwapo mchuano umetamatika na matokeo ni yapi. Manake mkondo katika kipindi cha kwanza Kariobangi Sharks walikuwa wanaongoza bao 1-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz. Nitaongea na Keno Kaka wa shirikisho baada ya muda usio mrefu, lakini tuangazie michuano ya weekendi, manake kutakuwa na michuano kadhaa, michuano kama nafikiri minne hapo kesho siku ya Jumamosi. Nani atakutana na nani katika ligi ya FKF Premier? Western Stima watakuwa wanagerezana na Posta Rangers, wana Mvinyo Tusker ambao wapo kidedea katika ligi hii ya humu nchini, watakuwa wanagerezana na wanabenki KCB ambao wakati mmoja walikuwa pia kidedea. Ni mchuano mzuri sana na mgumu sana huku Bashiri, manake wote wanawania kutoa mwanamwali wa ligi ya msimu huu. Bandari wa Pwani hawa watakuwa wanaalika Bidco United, nguvu mpya hii. Kisha AFC Leopards ambao pia sawia na Bandari, Tusker na KCB wanawania kutoa taji la msimu huu, watakuwa wanachuana na wanamiwa wa Nzoia. Ni michuano hiyo imeratibiwa kuchezwa hapo kesho viwanja mbalimbali. Siku ya Jumapili, Mathare United watakuwa wanagerezana na Vihiga United. Gor Mahia, mabingwa washikilizi wa ligi ya humu nchini, watakuwa wanagerezana na Nairobi City Stars, huku Batoto ba Mungu, mabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka wakivana na Wazito FC katika mchuano mojawapo ya michuano ya hapo kesho. Naam, naelezwa tu kwamba Kariobangi Sharks imetoa ushindi muhimu sana bao 1-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz. Kariobangi Sharks imetoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz. Naam. Sasa Nairobi City Stars watakuwa ugenini dhidi ya mabingwa washikilizi wa ligi ya humu nchini Gor Mahia. Lakini je, wamejiandaa vipi kukabili Gor Mahia ambao pia wamepigiwa upatu kufanya vizuri msimu huu? Mwanahabari mwenzangu Rotuno Konyike alitangamana nao katika mazoezi na hapo basi taarifa ya dada huyo wetu Linda Rotuno Konyike.
Klabu hii ya Nairobi City Stars tayari wametamatisha maandalizi kijiandaa kwa mchuano dhidi ya mabingwa watetezi Gor Mahia siku ya Jumapili. Gor Mahia ipo katika nafasi ya 7 katika jadwali ya ligi kuu nchini, huku klabu ya City Stars wakiwa katika nafasi ya 10. Nilipata kuzungumza na wachezaji pamoja na mkufunzi wa klabu ya Nairobi City Stars na walikuwa na haya ya kusema.
Yeah, we are very happy and excited that finally we can continue with our training and that government give green light also to start the championship. So yeah, we prepare. We had only 10 days to prepare for this continuing championship after we stop approximately 40 days. So it will be hard in the beginning, and I expect we will have even some injuries because the players are not in the best level. But what you do, we need to continue with our championship as soon as possible and start to win some games. We didn't play this match after the Tusker, before 40 days when we are really in good form, in top level, and I was sure that we can beat that teams. But we are in the same situation. Gor also didn't train. What is characteristic for the Gor, that's an amazing team with great tradition, so it's always hard to play against them, even they are not this season in some best level. But also we preparing good and we have good squad, and we show this season that we can play good football, and I hope that in the Sunday match we will show our good quality and hopefully take good result from that match, even 3 points, why not?
Game ya Sunday siwezi sema like tutashinda ama watashinda, but tutajua hiyo siku ya game. But kulingana na preparation yetu venye imekuwa short juu ya break yenye tulikuwa nayo, but venye tumerudi naona everything iko sawa. I hope on Sunday tutashinda.
Tukizungumzia Nairobi City Stars, hii ni team ambayo iko na players wako na experience na pia iko na hiyo balance, kwa sababu mko na players pia wadogo ambao wanaweza deliver vizuri sana.
Unaonaje squad inakaaje for now, considering pia recently mmepata services ya among others Nicholas Kipkirui?
Okay, kusema ukweli si timu yetu iko balanced, tuko na wazoefu, that is experienced players, tuko na vijana wadogo upcoming, so kwa hiyo blend niko sawa and tulikuwa na few additions, Bolton, Kipkirui walitoa wawili, at least tulikuwa na weakness side ya left na in striking hatukuwa tunafunga mabao, so Kip anaenda kuwa addition, very good addition, yeah.
Na ligi ilipoanza mlianza vizuri, mlianza na moto sana, alafu performance ikashuka chini kiasi. Mnatarajia kurudi aje?
Venye tulianza, like unajua ukiwa place mgeni watu wakuangi wamekuzoea, so like tuliwachukua by surprise, ndio maana tulikuwa na run poa, then all of a sudden tulikuwa na slump, hatujui, lakini hiyo mistake ilikuwa tulirekebisha, ndio vitu zikaanza kuwa poa. And again second leg again, saizi hatuwezi sema sini wageni as such because almost first leg imeisha, tushakuwa wazoefu.
Target yetu ilikuwa we finish top 5, but at the end of the day tunaweza taka ligi ikiisha tusirudi mahali tulikuwa, cause huko chini ni noma kushinda huku juu. Tunataka to work hard for that top 5 cause ni possible for now. Yeah, we still have that chance na we can do it. Yeah.
Naam, kunradhi tunakatiza taarifa hiyo ya Nairobi City Stars. Na baada ya maamuzi ya hapo jana ya mchakato huu wa BBI, sasa mchakato huu unaelekea wapi? Moja kwa moja basi tu wasikize.